Jamani, maisha haya mpaka lini? Imeisha miaka mingi sijapata mtoto. Rafiki zangu wote kuna watoto, hata wana wajukuu jamani, lakini mimi ndo sijapata mtoto. Sijui nikosea wapi. Familia yote inanisusia, wanataka wanione niko na mtoto. Hata bwanangu na yeye pia hana radhi na mimi. Ndoa yangu ni kama haina amani, imekuwa na vikwazo sana. Mungu wangu, sima yakala kuno ni kulogwa mino ama ni ufundo sima nikahaswa ama ni nono beta nalogerwa ni mino jamani. Ha?
Sasa hizi jamaa,
Njema.
Mbona kana mawazo sana? Nini kinachokusibu mkangu?
Mume wangu, hivi hujui hili swala la mtoto ha? Miaka mingapi mimi sijapata mtoto?
Mbona ni miaka 7?
Mume wangu, mwanamke kamili kufikia saa hii na wewe uko na watoto zaidi ya wawili, sasa hata mmoja hatujapata. Huoni tatizo mume wangu hilo? Huoni hata wengine kule?
Hapana mkangu, tutapata tu.
Hata mimi nami nipate mtoto, naona nitampeleka kanisani.
Hey, shoga yangu sikwambie.
Nipe.
Unamjua yule shoga yetu?
Nani?
Yule Nimo.
Eh.
Siku hizi nakwambia nyumbani magombanifu, magombanifu, hakuna amani kabisa.
Mhm.
Yeye na bwanake, familia yake wote yani wamesusia kabisa kwa sababu hapati mtoto.
Eh. Hata nilikuwa juzi nilisikia pia mimi wakigombanisha hapo nyumbani.
Eh, sasa hiyo ndio habari sasa, kwa sababu hapati mtoto.
Eh.
Unajua yeye alipokuwa msichana alikuwa anapenda sana kutoa mimba.
Eh. Eh.
Sasa hii nakwambia hakuna cha, lakini sasa hii ndio hapati mtoto sasa.
Nimo.
Na mtezo wala kutoa mimba atajisoti mwaka huu. Hello.
Hello.
Hala.
Wenyewe huko. Karibu.
Karibu, karibu shoga, karibu, karibu.
Mambo zenu.
Poa tu, karibu.
Sana.
Poa.
Karibu kae na shoga yangu. Kaa tu. Vipi kwema nyumbani?
Kwema, kuna nini?
Kwema?
Ah, ya Rabi.
Karibu.
Ah. Vipi shoga yangu? Mbona kuona hauna amani? Hmm? Unajua kukosa amani pia mimi nakosa amani kwa moyo wangu. Nini mbaya?
Shoga yangu. Hapa nilipo niko na stress kabisa.
Ya nini tena?
Sina amani.
Na nini?
Sijapata mtoto. Nyumbani kumekuwa na vituko kabisa. Hakuna hata mmoja ambaye ananipenda.
Lakini pia wewe sio kwenda kwako. Eh?
Unajua hata yule Kazo ambaye tulikuwa tunashikana kabisa,
Eh.
Eh.
yule sister ke bwanangu.
Eh, eh. Eh.
We, saizi amenigeuka kabisa, amekuwa pamoja na wale nini wakina mama wale mavya wote kabisa wanipenda.
Eh. Ah, lakini hiyo si nzuri. Hiyo si nzuri kabisa. Unajua pia mwenyewe si kupenda kwako. Lakini nasikia kuna mwanamke mwingine mwenye alikuwa yuko na shida kama yako. Na alienda kwa pasta na sasa yuko na mtoto.
Kweli shoga yangu.
Haki ya Mungu kwani yuko na mtoto sasa hivi.
Aliombewa.
Una hakika nikienda nitapata mtoto?
Haki ya Mungu utasaidika, utapata tu mtoto.
Eh.
Kweli utapata mtoto. Sasa shoga yangu, hili swala nafaa tulishughulikie tu mapema.
So unaweza nipeleka hata leo?
Hapana. Tusiende leo, tutaenda tayari kesho.
Kwani mbali?
Si mbali, ni hapa mtaa wa kati. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ushafika.
Niko pasta hapo.
Eh, hapo kwa Bishop Kazea sasa.
Eh.
Ah, hasa mtanipeleka nyinyi.
Eh, tutapeleka tu kesho.
Mtanipeleka sababu niko na hiyo hamu.
Tutapeleka tu kesho shoga yangu, usijali tu.
Eh.
Eh.
Ni sawa, acha niwache basi mimi.
Ah.
Okay, sawa basi shoga yangu, kwaheri ya kuonana.
Ni sawa.
Sawa sawa.
Aya. Mshinde salama.
Ah, sawa.
Haya, nawe pia ukashinda tu sawa.
Aya.
Sawa sawa.
Waona sasa.
Hello!
Wenyewe.
Mwenyewe. Ni nani?
Nimo.
Ah, nakuja. Niambie.
Ni poa.
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Karibu ukae rafiki yangu.
Asante. Nimekuja nipeleke kule kwa nini kwa pasta.
Ah, kule kwa mchungaji.
Eh.
Okay, sawa basi acha chukue viatu basi.
Ni sawa.
Sasa subiri basi chukue viatu.
Ni sawa, ni sawa.
Ah, umekuja.
Ah, nimekuja.
Ah, niambie shoga yangu.
Ni poa vipi?
Ah, poa.
Poa tu.
Kwa sawa?
Ah, tuko sawa. Tuna nini?
Kwa tangu juzi.
Ah, poa sana.
Sijui nyumbani kwema. Kumbe Mungu tukampata. Hodi.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni wanangu.
Asante.
Asante. Tashukuru.
Karibuni, karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Muendeleaje?
Salama sijui huku.
Salama sana.
Haya, nyote huko wazima?
Wazima sijui huku.
Sisi tuko wazima, sijui huku.
Twashukuru Mungu anatenda.
Eh.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Asante, asante.
Kidogo nawaletea kiti.
Ah,
Sawa.
Msichoke, msichoke.
hamna neno.
Hatuna neno, hatuna neno. Sasa baba sasa. Mchungaji. Huyu mchungaji Mungu anamtumikia. Ona huyu basi alikuwa kwa shida kama hiyo. Mungu alimtumikia yeye. Mpaka sasa kuna mtoto wake.
Poleni.
Ah, hata tuna neno mchungaji.
Poleni. Ashika mamangu.
Eh.
Haya.
Asante sana.
Karibuni. Nashukuru kwa kunitembelea. Kwa tunasoma kidogo maandiko hapa. Tuone Mungu ananena nini juu ya maisha ya mwanadamu. Lakini karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Sasa mchungaji, kwa hiyo dada yetu hapa tumemleta, kuna tatizo kidogo.
Naam. Naam.
Sasa alitueleza shida yake, tumwambie pastor, kuna pastor mwingine yaani ukimweleza yeye pia anashughulika.
Kidogo. Tafadhali kidogo.
Ah, hamna neno.
Yes, hello. Amen, amen, amen. Muendeleaje huko na familia? Sisi hatuna neno, tunamshukuru Mungu tu anatenda mambo yake ya ajabu tu. Amen, tunashukuru Mungu pia. Sijui yule mgonjwa mwenye tulikuja tukamwombea ile siku. Amen. Anaendelea vizuri? Amen. Watu wake wale ambao wanamuomba tu huwa hakawii. Tunaambiwa kwamba Mungu hachelewi wala haharakishi. Kwa hiyo tuvumilie tu kwa Mungu. Shukran. Poleni.
Hakuna shida.
Ni mgonjwa mwingine tulikuja tukamwombea hapa. Sasa mwenye alikuja akamleta ndo alikuwa ananifahamisha kwamba anaendelea vizuri. Mungu anatenda. Mungu anatenda kwa watu wake. Ulikuwa unasema kwamba dadangu hapa yuko na shida.
Kuna shida. Sasa alitueleza tukamwambia kuna mchungaji, ukimweleza anaweza kushughulikia shida
Naam.
Kufanya maombi.
yako. Anaweza fanya maombi shida yako kuondoka. Lakini mwenyewe sisi tumekuja naye.
Ndio.
Na wewe atajieleza basi.
Karibu, karibu sana dadangu.
Asante.
Karibu.
Ah, kusema kweli mimi mchungaji nilikuwa na tatizo kubwa sana.
Naam.
Chokosa, yani sijapata mtoto. Imesha miaka mingi sijapata mtoto, nyumbani kumekuwa na vurugu. Hakuna amani kabisa. Wanangu wananisusia, kila mmoja ananisusia. Kila mtu yani anatamani anione nikiwa na mtoto.
Naam.
Alafu sijapata. Sasa hilo tatizo hilo nilikuwa linanitesa sana.
Oh.
Nikaendea hawa dada zangu hao wakanielekeza nikuje hapa.
Naam.
Na naamini kuwa Mungu atafanya jambo.
Amen. Wajua mwanadamu siku zote huwa anaambiwa kwamba kuwe na imani. Sasa kwa kuwa wewe ulikuwa na hiyo imani ya kwamba ukija kwa mtumishi wa Mungu, ukipata maombi, ukaamini ya kwamba unaweza ukafanikiwa hilo jambo lako likaweza kuisha. Basi imani hiyo hiyo ndiyo itakayokuwezesha ya kwamba ukaweze kupona hilo tatizo lako likaweze kuisha. Lakini ni imani yako. Mungu anasema ya kwamba yuko, lakini anamsubiri yeyote tu anayepaza sauti na kumuita yeye, naye ataitika. Hakuna mtu ambaye ashawahi kumkimbilia akapotea wala akamwacha akahangaika. Mungu anatenda. Mungu anatenda kwa watu wake, ndio maana watu wote huwa wakimuomba. Kufanikiwa kwa mtu sio kwamba alilala akaamka, bali ni ile hatua ambayo anaichukua. Kwa hiyo mmefika mahali pa sawa. Tuamini ya kwamba Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kutusaidia mizigo yetu ambayo tumeibeba kwa roho, ndiye ambaye anaweza kutushusha, ndiye ambaye anaweza kutupumzisha mizigo yetu. Kitabu kile kitakatifu cha Yohana mlango ule wa 14 mstari wa kwanza kinasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu mnapomwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Amen. Sasa tunaambiwa kwamba hakuna njia yoyote ambayo unafaa kuishika kama siyo njia ile ya Yesu Kristo, yule ambaye aliletwa hapa ulimwenguni akakufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu.
Kwa hiyo tumwamini yeye peke yake, ndiye anayeweza kutusaidia, ndiye ambaye anaweza kutusaidia hili jambo ambalo limekuwa mzigo kwa wanadamu, ambalo limekuwa tatizo sugu kwa wanadamu. Kwa Mungu linawezekana. Cha msingi ni kumtumainia Mungu, mwamini tu huyu Mungu na ndiye ambaye ataweza kukusaidia. Mimi sina uwezo wa kukusaidia. Maombi yangu ni ya kumkumbusha Mungu tu, kwa sababu anajua, lakini anasubiri tu, sio kwamba hakuoni, anakuona dadangu. Kwa hiyo Mungu anakuona. Kumbuka ya kwamba Mungu anasubiri yule ambaye anapaza sauti yake. Na siku ya leo basi tutaenda kushirikiana kwa maombi. Ndiye ambaye anaweza kufanikisha wewe ukapata mtoto. Pia wewe siku moja amini ya kwamba unaweza kuitwa mama.
Amen.
Familia yako itapata furaha.
Amen.
Kuanzia sasa tunatabiria kwamba kile ambacho kilinenwa juu ya maisha yako kitaenda kutoweka kuanzia sasa.
Amen.
Mwamini tu Mungu. Basi ningewasihi tu tukaweze kusimama ili ya kwamba tukaweze kumuomba huyu Mungu. Basi tutaomba. Umesema unaitwa nani ili ya kwamba kama ninaomba nikumbuke kulitaja jina lako?
Naitwa Nimo.
Nimo. Naam. Haya, basi kama tunaomba, kama tumeshirikiana kwa njia hii ya maombi, tukumbuke kumtaja Nimo na tatizo lake. Sawa? Basi tumuombe Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua. Acha Bwana Yesu kaweze kuingilia kati katika familia yake.
Bado sawa.
Mungu anakira mwana tsawe.
Watu wengine sijui kama ni nini, mmomonyoko wa udongo. Hili nalo linakuwasha jamani.
Karne aisha bule riri tsawe. Nona ujeri nona eno ujeri. Angu hakuna mwana tsawe. To tarehe ya kuzhalirwa mwana no kunayo tsawe.
Lakini ni kweli uzee unaingia, lakini sijapata hata wa kusingiziwa.
Ah, tsawe. Takala.
Hili Jehova Jire, tunaamini ya kwamba siku ya leo linaenda kukwisha. Tunaamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu ataenda kunena mema kwa ajili ya maisha yake. Jehova, tazama ufalme wa kabila la Yuda aliposimama, Jehova akakumbuka ya kwamba uko ambao unaishi Jire aliweza kushindwa. Jehova, kuanzia sasa na dakika hii tunanena ya kwamba ukaweze Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Watu wote wasema amen.
Amen. Asante.
Basi tuamini Mungu ya kwamba ana uwezo wa kuyafanya haya yote.
Sasa tumeshukuru.
Karibuni.
Sawa.
Muwe na wakati mwema.
Haya,
Muwe mkitutembelea basi.
Sawa, tutakuja mchungaji.
We zombi, we zombi, simba simba la mazimba ya Dawete, kwani hujui? Unatatizwa na nini?
Mganga, mimi ndo mwenye shida. Nimekuja hapa, tatizo langu kubwa ni natafuta mtoto.
Mtoto?
Nimeoa kweli, sasa ni mwaka wa 7, na tangu nimuoe bibi yangu sijapata mtoto. Hospitali zote tumeenda, lakini hakuna msaada yenye nimepata. Sasa nimekuja kwako mganga ili unisaidie, kwa sababu hii hali inazidi kuwa ngumu, kwa sababu kila mahali kwenye nimeenda, kwenye nadhani naweza pata msaada, hakuna msaada wenye napata. Sasa nimekuja kwako mganga unisaidie.
Umefika kijana. Kijana, umefika. Hata kama umezunguka kote huko, lakini hapa umefika kijana. Umesikia?
Ndio mganga.
Tatizo ni mtoto. Umepata kijana. Chamuluchi, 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 chamuluchi. Kijana, uko na umri wa miaka mingapi?
Niko na miaka 30 mganga.
30? Na hauna mtoto. Pole sana kijana, lakini nikuondolee tatizo. Hapa umefika kwa daktari. Tiba za mapenzi, za biashara, Kizazi na chochote kile. Hapa ndio mwisho kijana. Kijana, sijaona kuku wangu, sijaona kuku. Nimetarajia mtaingia na kuku. Vipi, kuku wangu wako wapi? Maanake tatizo lako ni kubwa mno, haliwezi kuondolewa hivi hivi kijana.
Sijabeba kuku mganga.
Kwa nini kijana? Kwa nini? Na unajua hayo ni masharti ya mganga, lakini nikuondolee shaka, ondoa tatizo. Mambo ni digital, utanitumia kwa M-Pesa. Umesikia kijana?
Ndio mganga.
Kabisa, lakini lazima upone. Kijana, tatizo lako si dogo, si dogo. Kutopata mtoto si jambo dogo. Acha niite mizimu yangu kutoka Shakahola, ninaamini utapata tiba. Umesikia kijana?
Ndio mganga.
Umesikia?
Ndio mganga.
Ondoa shaka. Mizimu kutoka Shakahola. Kujeni mizimu. Ondoa shaka, usiogope, usiogope. Umefika kwa daktari kijana. Chamuluche, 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 chamuluche. Kijana, kijana, umepata tiba.